Basi kama unategea, hii ni The Night Dose Show. Karibu kwa mkono wa shukran, tukiamini kwamba siku yako imekuendea vizuri vizuri zaidi bwana. Huwa pengine upo Nairobi, Kisumu, Mombasa, popote pale, basi jisikie huru, jisikie free, changamka, anza kurusharusha maswali yako. Kama kuna jirani pia muite karibu ili muweze kutegea bonge la show, pindi la kijanja zaidi, maana tunasikika kote, sio Afrika pekee, bali na bara Europa, Asia, Amerika, kote huko ni kupitia kwa wavuti www.zeno.fm/boss-radio. Pia kwenye social media pia tuko na page yetu, au sio? Unaweza ukatucheki pia kwenye Facebook, check account ama page inaitwa Boss FM. Lakini pia kama haitoshi, pale kwenye Instagram tupo na handle inaitwa Boss FM __ radio. Mi naitwa Chatu, ukinicheki fresh kwenye TikTok nipo na account pale inaitwa Chatu 001. Inakuwaje hapo ulipo? Tuanze fresh hivyo. Naamini wapo wengi ambao sasa hivi wanategea tegea kipindi muda kama huu, unaelewa eh? Ni bonge la show bwana, vitu vimekuwa vingi, siku imekwenda kwendaje? Zungumza nami tuweze kujua kubadilishana mawazo, huku bado tukiwa tunamtegea msanii Lallyn Baby, ili tuweze kuzungumzia maswala ya kimuziki na sanaa kwa ujumla. Leo pia kuna mechi ambazo zitakuwa zinapigwa live. Kama wewe ni shabiki wa muziki, lakini pia shabiki wa michezo, that is on soccer, soka la bara Uingereza kule Ulaya, EPL itakuwa inaendelea usiku wa leo, wakati Bournemouth watakuwa wanachuana dhidi ya Wolves. Hiyo ni saa 3:30 usiku. Lakini pia Man City watakuwa wanapambana na Nottingham Forest saa 3:30 usiku. Arsenal dhidi ya Aston Villa, lakini pia West Ham dhidi ya Tottenham, hiyo ni saa 3 usiku, saa 3 45 dakika hizo ni usiku. Lakini pia Liverpool watakuwa wanapiga dhidi ya Newcastle mwendo wa saa 4 usiku. Fresh hivyo. Karibu kwa mkono mkunjufu. Namuona kina Amina Alfano wanasema kipindi kimeanza fresh, wanafurahia kazi ambayo inafanyika na Boss FM, wanaishukuru. Anategea akiwa sehemu za Mombasa, Amina Alfana. Lakini pia El Paraiso kutoka sehemu za Nairobi anasema anasikiliza kupitia www.zeno.fm/boss-radio. Jamila Changawa toka sehemu za Bondora Kaloleni anasema Chatu tisha sana bwana, kipindi kimeanza kwa hali nzuri, anashukuru, anasema anategea. Lakini pia namuona Okere Black ni msanii toka sehemu za Nairobi. DJ Vasco 254 kutoka Kaloleni ni DJ huyo. Lakini pia Queen MJ toka Europe kule Italy anasema anasikiliza show, anasema big up the big show ambayo inaitwa The Night Dose Show. Anasema pia yeye ni msanii. Nani mwingine hapa haraka haraka, namuona Black Baby toka Nairobi fresh hivyo pia anasema heko, kipindi kimeanza fresh. Anafuatilia kwa ukaribu akiwa na marafiki zake wanategea The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu, au sio? So wewe upo wapi? Hapa tuna mada ambayo pia tutakuwa tunaizungumzia wakati msanii atakuwa yuko live, Lallyn Baby. Leo pia tutakuwa tunazungumzia swala nzima la sanaa, kati ya muziki wa Bongo Flava, kati ya muziki wa Bongo Flava na muziki wa Genge Tone ama Genge Music, ni muziki gani ambao unahisi kwamba unalipa vizuri bwana? Kwa wale ambao ni wasanii, hili swala najua wanalijua vizuri, lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa sanaa, that is if you are a fan, utakuwa unajibu mwafaka zaidi. Bongo Flava ni kweli ndio inalipa vizuri kuliko Genge Tone Music? Wazo lako ni gani? Piga simu au tuma message kupitia kwa nambari ya studio 0702 66 2012. Tupe maoni yako ili na wewe pia tuweze kujua una wazo gani. Mimi naitwa Chatu, hii ni Night Dose Show, pindi la kijanja bwana. Butondo toka Dar es Salaam anasema ameanza kusikiliza, anaipa Shards Boss FM hivyo yani. Black Baby sema ongera sana, kipindi kipo vizuri sana, unazidi kufuatilia toka Nairobi kote kule. Muda si mrefu nitakuwa nampigia simu ili tuweze kwenda live naye hapa. Lallyn Baby atakuwa anazungumza, atakwambia anafanya nini, yupo wapi, kazi zake za sanaa ni kama gani na matarajio yake ya kimuziki ni yepi bwana. Mimi naitwa Chatu. Tucheki pia kwenye social media, nimesema Facebook tuko na page pale inaitwa Boss FM, lakini pia Instagram Lallyn Baby. Hello Lallyn Baby.
Hello.
How are you?
I'm doing good, and you?
I'm fine. Karibu kwenye Boss FM, The Night Dose Show, kipindi ndo tayari kipo hewani.
Yeah. Thank you. Asante. Yeah.
Siku yako imekwendeaje?
Nashukuru siku yangu imeniendea vizuri, kila kitu kiko bomba.
Kila kitu kiko bomba. Queen Lallyn mwenyewe ndo huyo tuko naye live hapa, anaitwa Lallyn Baby. Atakuwa pia anapiga intro yake vizuri tu ili tuweze kuzidi kusonga mbele. Hii ni Night Dose Show, mimi naitwa Chatu. Nimekuwa nikikwambia ukitaka basi tukuweze kuwasiliana nasi kwenye social media, tuko na page Instagram inaitwa Boss FM __ radio, lakini pia on Facebook we have a page, ukicheki utaona Boss FM. Lakini wote ambao wanategea wanaweza kuwasikiliza kupitia kwa www.zeno.fm/boss FM radio, popote pale, uwe uko America, Asia, Europe, Africa, popote basi unategea vizuri. Lakini kama wewe ni msanii basi nafasi ipo kwa ajili ya wewe pia kupata exposure ya kutosha kama wasanii wengine hivyo. Leo tuko live na Lallyn Babe, ni msanii, utapata kusikiliza kazi zake za sanaa, amefanya nini na ni nini haswa tunategemea kutoka kwake. Lallyn, tupe intro yako kidogo tu tuweze kukufahamu, labda wewe ni msanii, majina yako sanaa ni yepi, umefanya kazi kama gani vile.
Yeah.
Introduction.
Hey, mwanzo mambo vipi? Watu mnaonisikiliza, mashabiki zangu, naitwa Lallyn Baby. Hiyo ni jina yangu, hiyo ni stage name. My real name naitwa Umi Nyatoa Idi, natoka Kilifi na mimi ni msanii wa secular, naimba Bongo Flava.
Ni msanii na
So I think hapo nimejieleza vizuri.
ni msanii wa Bongo Flava, eh? Na jina lake la sanaa amekwambia ni Lallyn Baby. Msanii, wewe labda sasa hivi upo kaunti gani labda sasa hivi tunavyozungumza?
I'm from Kilifi County.
Kilifi County.
Yeah, Kilifi South.
Okay.
Yeah.
Alright, uchaguzi mlifanya mkachagua viongozi wapya.
Tulichagua even though mimi ni mtu wa UDA, but kiongozi ni kiongozi.
Kiongozi ni kiongozi, eh? Labda sera za kiongozi, labda pengine unajua ukisema kiongozi ni kiongozi inakuwa pengine labda pengine hukuridhishwa na matokeo labda sababu ukiona mtu akisema bora kitu, ukiona mtu akisema bora kitu si kitu bora, inakuwa labda kuna tashwishi kidogo.
Yeah.
Tutakuwa tunazungumzia maswala na Lallyn Baby hapa.
Ni michache.
Yupo Kilifi South.
Yeah.
Mashabiki wapo wengi ambao sasa hivi wanafuatilia. Alfaraiso anategea akiwa Nairobi. Amina Alfana toka Mombasa, Black Baby Nairobi, Jamila Changawa toka Kaloleni, Queen MJ kutoka Europe Italy, Sonko kwenye beat ni msanii toka Machakos, Okere Black Nairobi, DJ Fasco toka Kaloleni, wanategea mpaka sasa hivi tunaenda vizuri bwana.
Thank you. Thank you.
Lallyn, kati ya sanaa, najua sasa umesema tayari unafanya muziki wa aina ya Bongo Flava, sio?
Yeah.
Leo tuko na mada Na uliona vizuri mada leo inazungumzia kuhusu, je, ni kweli mziki wa Bongo Flava ndo unalipa vizuri kuliko mziki wa Gengeton ambao kwa maarufu tu ni Genge Music?
Yeah. Niambie. Hapo siwezi sema ni kweli ama ni uongo. Kwa sababu gani?
Naam.
Msanii wa Gengeton ana benefit yeye kama yeye msanii wa Gengeton anajua kile chenye anapata, na sisi wasanii wa Bongo Flava tunajua tuna benefit vipi kutoka kwa hiyo industry ya Bongo Flava.
Naam. Naam. Naam.
So hapo yani siwezi kusema mimi napata pesa nyingi kushinda mtu wa Gengeton ama mtu wa Gengeton anapata pesa nyingi kunishinda, kwa sababu hatuko kwenye nini moja, yani tuko kwa industry moja, kila mmoja yuko kwa boti lake tofauti.
Naam. Okay. Naam. Alright. Kila mtu anasafiria kwenye boti lake tofauti. Ndo Lallyn Baby huyo tayari anazungumza kwenye Boss FM The Night Dose Show.
Yeah.
Hivyo fresh au sio? Wote ambao sasa hivi wanazidi kutegea wanasema sauti inakuja vizuri bwana, wanafurahi kumsikiliza Lallyn Baby. Hivi kwenye muziki wako mpaka sasa hivi ni project kama gani ama ngapi ambazo tayari umesha kuziachia, labda tunaweza tukacheki labda kwenye social media ama YouTube?
So far niko na video mbili, niko na audio mbili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuseme niko na nyimbo nne, zenye mbili ni video, mbili ni audio.
Naam.
Then siku zijazo tuseme end of the week pana kazi nyingine mpya yenye tutakuwa tunaenda kuiachilia.
Naam.
Oh, that is the end of the week utakuwa unaachia kazi nyingine mpya. Lallyn ako na nyimbo mbili, that is video mbili na audio mbili ambazo tayari unaweza ukazicheck YouTube, lakini pia the end of the week atakuwa anaachia kazi nyingine. Kama msanii wa Bongo Flava, najua umefanya collab labda ndio, au labda ni singles umefanya.
Nimefanya kolabo moja na zingine ni single.
Collab moja eh? Collab umemshirikisha msanii nani?
Niko na kolabo moja.
Ni msanii nani ambao umemhusisha kwenye collab hiyo moja?
Anaitwa Medallion from Kilifi.
Medallion from Kilifi.
Yeah.
Oh, Medallion kwenye kutoka Kilifi ni msanii wa kiume sio? Hivi kwa nini ukaamua pengine ufanye kolabo moja mpaka sasa hivi na ukamchagua Medallion, labda sio msanii mwingine tofauti?
Unajua before ufanye kazi na mtu, kwanza lazima uangalie chemistry zenu kama zinaendana.
Naam. Okay.
Chemistry zenu zikiingililiana mnafanya kazi vizuri. Alafu pia tunafanya kazi na mtu mwenye unaona at least kama mimi bado sijafika mahali, mwenzangu yuko na step kidogo, mwenye anaweza nipush mahali kidogo.
Naam. Naam. Kwa hiyo una Naam.
Nakumbuka nikifanya hiyo ngoma na Medallion, ilikuwa bado at least Lallyn hajakuwa vile Lallyn sana.
Yes.
Ilikuwa Lallyn but hakuwa amekuwa Lallyn vile sana.
Naam.
But since nimefanya hiyo kazi mpaka saa hii kuna some improvement.
Naam. Kwa hiyo tuseme labda unampongeza msanii labda pengine kupitia hiyo collab ameweza kukusongeza hatua moja labda kwenye sanaa.
Umaarufu kidogo. Yeah, I believe that.
Alright.
Amenisongeza si hatua moja ama amenishika mkono kabisa, tuseme amenipa azim.
Naam.
Unajua tukisema kwa mfano tunafanya collabo, hatuangalii a matter of yani a matter of labda tuseme pesa, but tutasaidiana vipi?
Naam. Naam.
Like kama mimi ni wa Kilifi South na yeye ni wa Kilifi North, yeye atauza jina langu Kilifi North na mimi nitauza jina lake Kilifi South.
Alright. Alright.
Kwa kama mimi huku kwetu yeye alikuwa hajulikani, atajulikana kupitia mimi, na mimi kama kule kwao sijulikani, nitajulikana kupitia yeye.
Alright. Yeah.
So tumesaidiana.
Alright. Kwa hiyo mziki labda wasanii wanapoingia kwenye kolabo huwa ni yani ule ushirikiano unaleta kuweza kupenya labda maeneo ambayo pengine wewe kama wewe huwezi kufika, lakini kupitia kwa support ya ule msanii ambao utamhusisha unakuwa unapenya zaidi kwa mashabiki wa kwake.
Yeah, very right.
Alright. Lallyn, wasanii wa siku hizi wanafanya vizuri labda kwenye management, sio? Unakuta msanii ako chini ya management fulani ambayo inamfanyia masuala fulani hivi ya muziki, pengine ndo anasimamia video, audio recording and production.
Sijakusikia
Wasanii wa siku hizi wanafanya chini ya fresh.
vizuri.
Wasanii wa siku hizi nasema wanafanya kazi kwenye management.
Music yangu mimi najisimamia mimi.
Alright.
Mziki wangu mimi ni wangu mimi kama mimi.
Ni
No management, management ni mimi mwenyewe. I'm the own boss of my business.
kwa nini? Yeah, that's good. Na kwa nini labda pengine ukaamua kwenda hiyo njia ya kuwa kama msanii wa kivyako, pengine hauko under management, ama pengine huoni faida za kuwa chini ya management?
Unajua nini?
Naam.
Siwezi amka tayari mimi nikasema nataka kuwa msanii na nitafute management. Kwanza mpaka nijikusanye, niangalie uwezo wangu uko wapi.
Naam.
Nikishaona uwezo wangu mimi mwenyewe naweza jifikisha mahali, nitaamua.
Naam.
Na nikiona mimi siwezi jifikisha mahali mpaka nipatie msaada, ndo hapo sasa nitatafuta management.
Naam. Alright.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kwanza wewe mwenyewe ujipush, ujisogeze mpaka hata wengine ambao wako na hizo management, hizo label zao waone hatua ya nguvu zako na bidii yako.
Yeah. Unajua pia inakuwa kitu kizuri kwa sababu mtu mpaka ukipata management itakuwa na ile huyo manager yajua kwamba huyu mtu anaweza kujisimamia bila mimi.
Naam.
So inakuwa kazi mnakuwa pia na ile uheshimiano na yani mambo ya kueleweka. Hakutakuwa na ile mzengoano.
Alright. Sure.
Yeah.
Lallyn Baby live kwenye The Night Dose Show. Tuko naye kwenye Boss FM live kutoka Kilifi South. Mimi naitwa Chatu. Basi ukitucheki kwenye Facebook tuko na page pale inaitwa Boss FM, lakini pia ukitucheki kwenye Instagram tuko na handle pale, cheki Boss FM _radio. Wapo wengi sasa hivi ambao wanafuatilia. Black Baby toka Nairobi anasema ko tuned, ako locked, anaendelea kusikiliza na enjoy show. Anasema big up kwa msanii. The DJ Smasher toka Nairobi anasema anafuatilia kipindi, yuko locked. Mwingine hapa ni Bilha kutoka Kitengela Fresh amesema ameanza na sisi na atamaliza show fresh. Anasema big up msanii, ana sauti nzuri.
Thank you.
Feti toka Tanzania anasikiliza online, anasema toka Dar es Salaam sauti iko vizuri. Huyo msanii anapatikana wapi kwenye social media? Atakuwa na kujibu basi, mtakuwa mnawasiliana Feti. Overdose ni msanii pia, anasema sauti hiyo kama ikiwezekana atamtafuta wafanye collab. Alright, kazi kuntu basi ndo tunafanya hivyo.
Thank you.
Mimi naitwa Chatu. Kama nilivyokuahidi kwamba tutakuwa na msanii ndo huyu tayari, lakini pia tuna swala ambalo pia tunalijadili. Kweli ni kweli muziki wa Bongo Flava ndo unalipa vizuri kuliko muziki wa Gengetone ama genge. Kwa sababu naona wasanii wengi siku hizi hapa nchini Kenya wanafanya pia muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia vizuri idadi kubwa ya wasanii nchini Kenya sasa hivi utakuta ni wale ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, akiwemo Lallyn Baby, sio?
Yeah.
Hivi inakuwa ni rahisi labda kwenye mashairi ya Bongo Flava kuandikika kuliko mashairi ya muziki wa Gengetone?
Unajua kila mtu ako na kipaji chake.
Naam.
Kuimba, mimi naweza kuwa niko mzuri sana kuimba,
Alright.
lakini nikawa nashindwa kuingia gengeton. Nikawa mimi utunzi wangu ni utunzi wa kuimba, yani hivyo. Na kuna yule mwenzangu mwenye yajua kurap.
Alright.
Wale wa gengeton, yani yeye ni style yake tayari ya gengeton na mimi ni style yangu ya kuimba.
Okay.
Yeah.
Alright, Lallyn Baby huyo anasema ni mkali wa kuimba, kuna wale pia wakali wa kurap, lakini pia msanii naamini kwamba anatakiwa kuwa versatile, labda pengine kuna wasanii ambao wako vizuri kurap, wako vizuri kuimba, kuchana, unaona? So sijui labda kwa uwezo wako pengine are you versatile?
Mimi naweza kuimba na kuimba na kuimba tuseme that's my talent, but kuchana sijawahi jaribu, but ikitokea naweza.
Okay. Alright, labda ikitokea pengine wewe mwenyewe sasa unaweza wewe mwenyewe ndio utajitathmini, pengine ukae uende studioni useme ni pia niwekee beat ya rap, pengine uanze kuchana, ujue uwezo wako. Labda nikuulize swali jingine, umekaa kwenye game mpaka kwa muda gani sasa hivi tangu umeanza kazi za sanaa?
It's now 2 to 3 years. 2 to 3 years.
2 to 3 years, eh?
Yeah.
Alright, so far unahisi game inakupelekaje?
To my side, game iko sawa kabisa, haijawahi kunipeleka vibaya.
Naam.
Isipokuwa kuna ile unafanya kazi na kama mahali unakuta yani unakuwa busy na mambo mengine, alafu tena unarudi tena kwa game. Unajua game muziki kama muziki hauendi bila vients.
Naam.
Nikisema vients nafikiri umeelewa, hauendi bila mkwanja.
Alright.
So lazima usake mkwanja ndo uinvest kwa game. Kama sisi wasanii tunaojisimamia wenyewe tuko na time ya kwamba tutafute pesa ndo tuinvest kwenye muziki.
Alright. Sasa wewe una balance vipi? Labda pengine umetoka nje unaenda kuhustle, unatafuta mkwanja kisha ndo uende studioni. How do you balance life ya kwenda studio kama msanii, lakini pia labda uende hustle mkwanja? Unafanya fanyaje ili uweze kubalance mziki na kazi?
Yani tatu, kuna watu wanafanya kazi, anafanya muziki na bado ni mwanafunzi.
Naam. Alright.
Na huyo mtu anafanya
Yaani ni mwanafunzi, ni mwanamuziki na pia anafanya kazi.
ni mwanafunzi, ni mwajiriwa, tena anafanya muziki na still bado ana manage.
Alright.
Mbona mimi nishindwe na vitu viwili? Mbona nishindwe kufanya kazi na kutengeneza muziki?
Hiyo rasi basi itakuwa ni rahisi zaidi.
Time ya kazi ni ya kazi na time ya mziki ni ya mziki. Ikitokea siku moja kwamba niko kazini na nimetakikana mahali niende nika perform ama nimetakikana interview mahali fulani, siwezi kwa sababu cause hata bosi lazima aelewe kwamba mimi ni mwanamuziki na ajue hiyo ni talent.
Naam. Huwezi ukakosa sana. Kwa hiyo labda pia umfahamishe boss, mimi ni mwanamuziki na ikitokea mimi nimeitwa show pengine, so hiyo siku siingie kazini.
Lazima nijue. Na bosi lazima aelewe anajua talent, na bosi wangu uzuri anapenda talent.
Alright.
Ni mtu mwenye anakuza talanta.
Okay.
Yeah.
Alright. Tupo 9 live kwenye Lallyn Baby yuko Kilifi South. Hii ni The Night Dose Show, mimi naitwa Chatu. Yupo shabiki hapa anauliza msanii kama labda pengine anatafuta management, ni shabiki huyo. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa Kazungu, anauliza kama msanii ako na mtu. Sijui kama pengine umemuelewa.
Ako na mtu kivipi? Muulize ako na mtu kivipi?
Ah?
Ako na mtu kivipi?
Labda pengine
Is it mtu management, mtu yeah.
labda unajua msanii ama mshabiki wa kiume labda akiuliza swali hilo huwa pengine anamaanisha kama pengine uko na mchumba.
Mwambie lady.
Kacheka.
No comment.
No comment. Kazungu atakuwa labda pengine amesaidika.
Mwambie Kazungu no comment.
Na kusikiliza mwenyewe, labda pengine wanakufuatilia wapi, labda pengine mashabiki wako ambao labda ni wageni sasa hivi wanakusikiliza, wanataka kuinteract na wewe kwenye social media, ni wapi? Kina Kazungu hao sasa.
Kitu cha kwanza muhimu sana chenye huwa napenda kusema ni YouTube.
Na
Kwa channel YouTube ni Lallyn Baby.
YouTube Lallyn Baby.
Ingia YouTube, andika Lallyn Baby.
Alright.
Lallyn.
Okay.
Lallyn, Lallyn.
Kwingineko?
Haya, IG ananipata kama official Lallyn.
Official Lallyn, that's IG.
Official Lallyn ndani ya IG. Alafu Facebook Lallyn Baby ama Hawe Mwaka.
Alright. Nani? Mbona umecheka?
Lallyn Baby ama Hawe Mwaka.
Awe Mwaka.
Yeah, that's my name.
Alright.
I'm a Mijikenda, yeah, but I'm proud.
Basi. Ni msanii anasema ni proud kuwa Mijikenda, anaitwa Awe Mwaka.
Hawe Mwaka.
Amekutajia sehemu zote ambazo pengine unaweza ukainteract naye. Kuna swali pengine ni msanii unataka kufanya collab naye, feel free pengine kumcheki kwenye Instagram, kumcheki kwenye YouTube, ana ngoma pale ameziachia, ameziweka pale. Pengine kama wewe ni DJ unaweza ukapakua ngoma zake pale wakati ukafanya mix zako. Swala la management hapo pengine kuna shabiki alikuwa amelizungumzia, sijui pengine pia mtainteract muweze kujua ni vipi. Naamini kwamba kulingana na mada kwamba mziki wa Bongo Flava pengine unalipa vizuri kuliko Gengetone. Mimi naona pengine swala hili labda shows ambazo zinatokea, ukiangalia vizuri wasanii ambao wanakuja kwenye shows ni wengi ni wa Bongo Flava. Umeelewa? Yaani inakuwa kuna ile vibe fulani ambayo mziki wa Bongo Flava unachukuliwa. Yaani kwamba pengine hata ukitajia mtu unafanya mziki wa Bongo Flava anakuchukulia like wewe ni international, unafanya kaya mziki mzuri, naelewa? Ukilinganisha na Gengetone ambao ni mziki ambao unafanyika hapa nchini Kenya. Sijui kama labda pengine naam.
Tatu pia mziki wa Gengetone unalipa, alafu pia wanapenda.
Naam.
Sahi hii generation yetu yenye tuko nayo, wengi wanapenda ngoma hizo za kurusha rusha.
Wanapenda. Naam.
Even though tuseme wasanii wengi wamebase kwenye Bongo Flava.
Naam. Alright.
Wasanii wengi wamebase kwenye Bongo Flava kuliko Gengetone. Utakuta wasanii wenye wanaimba Gengetone are very few than wenye wanaimba Bongo Flava.
Fresh.
So pia huwa mnalipa.
Lallyn anakubali kwamba mziki pia wa Gengetone unalipa, eh? Unakuta wasanii pia wengi wa siku hizi wanachipukia, wanafanya Gengetone, wanafanya vizuri zaidi. Hapa kuna swali lenye utata kidogo, Lallyn.
Yes. Naam.
Swali liko hivi, labda ikitokea leo hii kwa mfano, kuna huyu msanii anaitwa Otile Brown na MEJJA, unamjua? Ikitokea leo pengine kati ya hawa wawili wanataka kwenda na wewe dina, umeelewa? Ni nani haswa wewe mwenyewe utakubali mwaliko wake uende dina na yeye, Otile Brown na MEJJA?
Otile Brown na MEJJA.
Naam.
Without you lying, I'm going to hang out with MEJJA.
Bila kipendeleo. Utahang out na MEJJA.
Na MEJJA.
Kwa sababu gani?
Na sababu zake.
Nipe sababu moja.
Unajua MEJJA sijawahi meet na yeye, but yani kulingana ile sifa yenye watu wanamueleza wenye wamemeet na yeye, ni mwanaume mwingine very social, as in, yani very kind.
Naam. Alright. Naam.
I don't know how to explain, but ni mtu mwingine mzuri.
Kwa hiyo labda pengine kutokana na mashabiki ama labda ambao watu walishakutana nawe ndio unahisi kwamba ni una prefer.
Unajua pia, ngoja sikatai Otile Brown.
Naam. Naam.
Otile Brown ni msanii mzuri, anaimba nyimbo nzuri, ako na mashairi mazuri.
Naam.
But sasa ina depend ni yupi mwenye uko na access na yeye haraka. Kama mimi nikisema nataka kuonana na MEJJA hata leo, ninataka kuonana na MEJJA, naweza nikampigia simu MEJJA na tukaongea. Haya, Otile Brown Lallyn namtoa wapi jamani?
Alright.
Ukipiga simu namba yake sijui yashikwa na manager, sijui yashikwa na nani, sijui yashikwa na nani, saa ngapi?
Lallyn huyo mwenyewe anasema pengine ikitokea kuna dili pengine ya kuhang out dinner kati ya Otile Brown na MEJJA, ana choose kwenda na MEJJA hang out sababu anahisi kwamba ni mtu ambaye yuko social, yuko free na watu hivyo. Kuna jingine hapa swali pia lenye utata zaidi. Tumezungumzia masuala ya uchaguzi, umeelewa? Kuchaguana fresh ndio. Sasa ikitokea umepewa nafasi wewe uweze kuchagua women rep, eh?
Ya hapo kwenye kaunti yako ya Kilifi ama kwenye mtaa wako hapo kwenye, unaelewa?
Sawa, nimekuelewa. Ni get your point.
Sasa kuna hao wasanii wawili, kuna Nadia Mukami na kuna Femi One, unaelewa? Na wewe ndio unafanya uchaguzi, pengine unafanya tu kwa point, hakuna kupiga kura wala nini. Una point nani labda kwa haraka haraka tu kwa women rep, nafasi ya women rep, Nadia Mukami, Femi One.
Ah, mbona nyinyi wahuni nyinyi?
Hamna, huu ni maswali tu ambayo yenye utata tu.
Acheni uhuni. Nikwambie kitu.
Naam.
Nadia ni msichana mwingine mzuri. Femi One pia ni msichana mwingine mzuri.
Alright.
Mimi hapo kwa haraka haraka yangu, let me say Nadia.
Kwa hiyo Nadia ndo nahisi kwamba ana quality za kuwa kiongozi.
Nadia, yeah, ana deserve.
Alright.
Hata Femi One pia ana deserve.
No, mimi nimekwambia moja, umetaja Nadia.
Wote ni wachonganishi nyinyi.
Hamna mtu ambaye anakuchonganisha mwingine hapa. Ni swali tu lenye utata, umemtaja Nadia kwamba ndio unaweza mchuzi.
I'm going to choose Nadia. I'm going to choose Nadia.
Alright, Lallyn tuko naye live kwenye The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu Fresh. Ukinicheki pale kwenye TikTok, cheki Chatu 001. Lakini pia kwenye page zile za Facebook, check Boss FM, tuko na page pale. Lakini pia on Instagram, check our handle there, we have a Boss FM __radio. Wote ambao wanasikiliza kote, namuona Brenda Chebet toka Munich, huko ni German, anasema anasikiliza live, show iko on fire, ana big up msanii.
Thank you.
Alparaiso kutoka Nairobi anasema bado anasikiliza, anatamani kusikia sauti ya msanii akichana ama akiimba live. Huyo ni okay.
Thank you. I'm going to sing right now.
Alright. Lakini pia show it's very sponsored by Bonstar Royals ambayo ni kampuni ama ni brand ambayo inakuza masuala ya muziki. Wanafanya promotion, kama ni msanii unaweza ukafanya promotion za muziki wako, that is your YouTube. Unaweza ukapata subscribers, views, watch hours kupitia kwa Bonstar Royals. Lakini pia kama una laptop, una PC yako, unahitaji kupata package kama vile za Microsoft Office, unaweza ukapata offer kubwa ambayo sasa hivi ipo. Lakini pia ni editor wa video ama movie ama hata audios, unaweza ukapata Adobe Audition. Zote package za Adobe Audition zipo, Adobe Premiere Pro, Illustrator ipo, Photoshop, zote zile ambazo unahitaji kufanya kazi ya sanaa. Ni offer bab kubwa kutoka Bonstar Royals. Wacheki pale Instagram, wako na page inaitwa Bonstar Royals. Fresh hivyo. Lallyn unaye hapa live. That is umetaja ya kwamba unaweza mchoose Nadia Mukami fresh, na hapo awali ulikuwa umetaja msanii Mejja kwamba unaweza uka hang out naye. Kuna hii kauli kwamba wasanii wa muziki siku hizi unaweza kuwa wewe ni shabiki wa msanii fulani, ndio, that is sijui kwa pengine kwanza unamshabikia msanii nani
Kumshabikia msanii nani?
hapa nchini Kenya?
Mimi mwenyewe ni msanii, nataka watu wanishabikie.
Ndio, labda pengine kuna ule msanii ambaye wewe unahisi kwamba anakupa inspiration za kimuziki zaidi
Sema operation. Wa hapa Mombasa, tuseme Mombasa, Nairobi, Tanzania ama wapi?
hapa nchini Kenya.
Kenya.
Naam.
Kenya kuna msichana mmoja mwenye alikuja akatokea, alafu akazima. Alafu sasa hii akaja tena akatokea na nyimbo zingine kalikali mwenye nampenda sana.
Alright.
Joel.
Anaitwa nani?
Joel.
Jovial.
Yeah. Jovian.
Oh, Jovial. Alright. Kama ni msanii Jovial, oh, unapenda kazi zake, amekuinspire, ndio fresh hivyo.
Yeah.
Na kama pia ni msanii ambao una get inspiration kutoka kwake, kuna some of the weakness pengine ambazo Jovial ako nazo, wewe kama msanii ama kama shabiki wake unaweza ukamuadvise pengine hiki kitu unahisi kwamba kivyako hakiko vizuri, ili na yeye ajiweke vizuri. Labda hebu tutajie some of the weakness ambao unahisi Jovial ako nazo ambazo unaweza ukazi highlight na yeye mwenyewe akazichukulia fresh na akajiweka sawa.
To me, naona Jovial, she's doing good. Jovial, she's doing good. Even though, unajua sasa mimi mwenyewe kwanza, before ni clear jicho lake, I need someone to clear my eyes before nifike kwa Jovial. So siwezi mkosoa Jovial ile hali mimi mwenyewe natamani kuwa kama yeye. Siwezi sema Jovial akona makosa mahali fulani. Well, mimi mwenyewe natamani kuwa kama yeye. So that's Ni ngumu kwangu.
Unajua kila mtu ana weakness yake, ndio. Umeelewa? Unamshabikia ndio, unahisi kwamba stronghold yake ni kwamba anaimba vizuri, ana sauti nzuri, lakini pia ukiangalia labda maisha yake binafsi, pengine unahisi kwamba anavaa mavazi ambayo labda wewe mwenyewe hakupendezi, ama sauti yake pengine haijatokea vile unavyotaka, au labda relationship zake pengine zinakuwa haziko vizuri, kitu ambacho unahisi kwamba wewe unahisi hakiko poa labda.
Basi sijaona weakness yake. Let me tell you one thing.
Naam.
Upande wa dressing, my dressing is my choice, si ndio?
Naam.
Siwezi mkosoa ati anavaa vizuri ama anavaa vibaya, kwa sababu kuvaa ni choice yake yeye mwenyewe.
Alright.
Relationship, unajua kila mtu anafanya kile kitu katika maisha chenye anaona ni sawa katika maisha yake ukifanya.
Naam.
Mimi kuna vitu zenye mimi mwenyewe nafanya mwenye naona ni right kwangu, lakini mtu mwingine wa nje anaona ni mabaya.
Sasa ndio hizo vitu ambavyo tunataka tuzungumzie.
So mwenye anaona kuwa Jovel anafanya kitu kibaya, mimi sijaona kasoro za Jovel.
Umeelewa? Alright, DJ Vasco anasema ngoma zake atazitafuta ili aweze kufanya mix. Jamila Changawa anasema show iko vizuri, big up Lallyn.
Thank you.
Black Baby toka Nairobi anasema bado anafuatilia, anatamani kusikia sauti yake akiimba pia.
Thank you.
Labda pengine sasa utupe freestyle yako, labda ndo mashabiki pia waweze kujua tuko na Lallyn live kwenye The Night Dose Show bwana, au sio?
Don't worry. Oh, sasa niambie, unataka nyimbo gani nikuimbie?
Alright, so mimi ni shabiki, unajua kati ya hizo ngoma zako mbili ambazo umesema umeziweka kwenye YouTube, chagua tu moja ambayo pengine unahisi kwamba hata Kazungu anaposikiliza huko anakosikilizia atapata utamu.
Okay, mi napenda sana sana. It's okay. Let me just sing for you my song yenye inaitwa Bado.
Alright?
Sawa.
Yo.
Mziki laga zamani, kabla ya waje kwa matumbo, kabla tadamu fulani hajajua kuchezesha msando, nilihaso kuhaso, mziki una changamoto, kitanda kanitasugu, kwa mvumilivu mengi, sindo chale aliniacha, kisa mziki ameuona jeje.
Alright, mashairi matamu kweli, mashairi matamu, sauti inakuja vizuri. Amesema nyimbo inaitwa Bado.
Yeah.
Alright, ndo wimbo wa kwanza wa wimbo wako wa pili.
Hiyo ni nyimbo kama ya 4 hivi.
Wimbo wako wa nne. Upo na video tayari?
Hiyo bado, hiyo haina video.
Nini haswa ni nini haswa labda kikwazo kiko wapi labda za kufanya video za ngoma kama Bado, na nahisi kwamba ina mashairi mazuri?
Niko na nyimbo nyingi hata bado. In fact, historia ya Bado ni historia kali sana yenye nashukuru Mungu pia hiyo nyimbo even though sijaifanyia video, but ni nyimbo yenye iliweza kupostiwa na mkongwe mmoja wa muziki kutoka Tanzania yenye ilinifanya ilinipea nguvu mpaka nika feel like this song is the perfect one for me to sing hii style yenye niliimba.
Naam. Alright. Alright.
Babu Tale aliposti hiyo nyimbo akicheza. Yaani nilienjoy.
Na labda pengine kama msanii unasema kuna baadhi ya nyimbo ambazo hujafanya video production that is, eh? Unahisi kwamba kuna challenge labda kwenye production na video kwa upande wako, ama nini hasa kinakufanya mpaka hujafanya video production za baadhi ya nyimbo zako?
Ni pesa, mkwanja.
Mkwanja.
Mkwanja unajikuna pale ukipatapo.
Right. So wewe unajipangaje labda pengine kuzitendea haki hizo nyimbo bado hazina video?
Tuseme nyimbo zenye sijazifanyia video, tuseme nitazifanyia video, lakini kwanza lazima nitoe video mpya, nyimbo mpya nitoe video, alafu ndo nisukumishe na hiyo.
Alright. Naam. Alright, ndio huyo Lallyn upo naye live kwenye alright, endelea.
Niko na kama ya so nataka nizitoe hivyo kimpango yani, lakini video zake ziko tayari.
Alright, hivyo ndo Lallyn anakuambia video za nyimbo zake nyingi bado zipo tayari, anazitoa kimpango zaidi. Umeweza kusikiliza freestyle yake vizuri akiimba wimbo wake Bado. El Paraiso atakuwa amefurahi, Black Baby atakuwa ameenjoy, Queen MG kutoka Italia atakuwa pia amesikia vizuri, Jamila vile vile kutoka Kaloleni, Sonko kwenye beat toka Machakos, Okere Black na kucheki DJ Vasco 254 Overdose, Bilha kutoka Kitengela, Feti toka Dar es Salaam na wengi ambao sasa hivi wanazidi kufuatilia The Night Dose Show. Mimi naitwa Chatu. Show iko sponsored na Bonstar Royals. Unaweza ukapata promotion za video ama labda ngoma zako za YouTube. That is Views, subscribers, watch hours, likes, lakini pia hata social media platforms. Pia kama unahitaji packages za Adobe unaweza ukapata Premiere Pro, Illustrator, unaweza ukapata itwaje Corel Draw, unaweza ukapata Audition na ukafanya kazi za kijanja zaidi. Tuko na Lallyn, pengine una swali unaweza ukapiga simu, unaweza ukatext live kupitia namba ya studio 0702662012. Namuona hapa Mina anauliza kama msanii ana kolabo na wasanii wa Tanzania, atakuwa analijibu hilo. Hauna kolabo labda pengine na wasanii kutoka Tanzania?
Bado sijapata.
Unasubiri nini Lallyn?
Nimekwambia kila kitu ni connection na kila kitu ni pesa.
Kila kitu connection, kila kitu pesa. Labda mashabiki wako watafurahi, wataenjoy zaidi labda pengine wakiona kolabo zimewezekana za kutoka nchi tofauti, nchi majirani.
Yeah.
Umeelewa?
Najua watu wengi huwa wananiambia hivyo, but kila kitu ni kujipanga. Kila kitu ni kujipanga, na kujipanga pia ni hiyo pesa hiyo.
Fresh hivyo anajipanga Lallyn ili kuweza kuzidi kufanya kazi za muziki akiachia kolabo pengine na wasanii tofauti tofauti. Upande wa tuzo, wasanii naamini kwamba pia wanang'ara zaidi wakati wanaingia kwenye tuzo mbalimbali, wanashinda, wanagombea. Naelewa kama msanii pengine mpaka sasa hivi una tuzo kama ngapi?
Nilipata tuzo moja,
Tuzo moja ilikuwa ya nini na lini?
ilikuwa mwaka jana December, ilikuwa ya Vima, the best artist
Naam. Naam. The best artist, tuzo ya Bima.
wa
The best artist katika kategori gani?
Vima,
Sasa ni the best artist wa nini na ama eneo gani?
msanii bora wa kike wa Mombasa.
Mombasa.
It was Mombasa County, not Kilifi County.
Kilifi County.
Nikaibuka mshindi wa pili.
Mshindi wa pili.
Nikapata tuzo.
Alright, huyo ni Lallyn anasema na tuzo moja so far, eh? The best artist Kilifi County. Alright. Ndo kuzidi kujituma ili kuzidi kunasa zaidi.
The best female artist, best female artist, the best female artist in Kilifi County.
Sijakusikia? The best female artist in Kilifi County. Vizuri zaidi. Labda tukimalizia malizia, umetaja your social media platform zote, watu ambao sasa hivi wanazidi kufuatilia wanaweza wakatangamana nawe, wakaweza wakazungumza nawe kwenye social media zako. Awards umezungumzia, collabo pia. Labda swali la mwisho pengine, umejipangaje labda pengine, kwa sababu naamini wasanii lazima pia wawe wanaenda shows. Umepiga show kama ngapi so far labda kama msanii ili kuweza kupima uwezo wako, na unajipangaje labda kwa show ambazo zinakuja
Piga show nyingi hata hazina tabu.
kama ngapi hivi?
Ni show nyingi, like tuseme kaa 10 ama 15.
Alright, nilikuwa nafikiria ni 100.
Lakini kuna show moja yenye ilikuwa show Bab K, ile ya Mshapwani.
Naam.
Ya Mshapwani ilifanyika Prim Comfort Mtwapa, yenye ilikuwa wasanii yenye ni show yenye ilikuwa imecontain wasanii wakubwa wakubwa, and out of nini female artists from Kilifi and Mombasa, I was the only lady in that show.
Alright. Naam. Alright, Lallyn huyo tayari anasema amepiga bonge la show, baadhi ya show sehemu mbalimbali, na anajipanga zaidi ili kuweza kuzidi kutanua kwenye ulingo wa muziki. Labda pengine wewe ungekuwa ni mchezaji labda tuseme soka, unahisi kwamba ungecheza safu gani labda kwenye uwanja?
Yeah. Jamani, mimi ningecheza namba 9.
Nambari 9, striker.
Namba 9.
Unaweza kupiga mashuti kama Ronaldo?
Moja hatari. Moja hatari.
Labda kwenye maisha ya pengine shuleni ushawahi kuhusika kwenye michezo, labda pengine ukawa unachezea timu ya shule?
Mimi nimechezea apart from na mambo ya shule, kuna club nyingine ya boli hapa Mtwapa inaitwa Furaha Ladies.
Naam. Unacheza club inaitwa Kaya Ladies.
No, Furaha Ladies.
Furaha Ladies. Pia wewe ndi mchezaji pale Furaha Ladies.
Niliacha sasa hii, lakini nilikuwa mchezaji bora tena nilicheza sana.
Allah, hiyo ni miaka lini?
Kitambo kitambo huko. Kitambo kitambo.
Kitambo kitambo.
Like I'm 12 years back.
Miaka mingapi?
12 years back.
12 years back, 12 nyuma. Hatari zaidi, au sio? Fresh Lallyn, hivyo ndo tunamaliza maliza. Labda Shabiki pengine una swali, tupia tupia hapa tuweze kujua kutoka kwake jawabu. Lakini pia unasemaje labda mchango wako wa mwisho, Lallyn?
To me, naweza advise wasanii wenzangu, in fact wasichana wa kike.
Naam. Naam.
Wasichana wa kike wasiwe waoga, wajitokeze.
Alright.
Wasiwe waoga na wajitokeze. Na me, I believe before ufanye kitu chochote kwanza you believe in God, you pray, ujiamini, yani you have that courage kuwa mimi naweza nikafanya kitu.
Okay. Alright. Okay.
Kujiamini. Mimi I believe in God, I believe in kujiamini, I believe in network. Networking ni kitu chengine pia chenye kinasaidia.
Networking.
Kujichanganya na watu pia ni kitu chengine chenye kinasaidia. Alafu pia be social, usiwe mjeuri. Yani mimi huwa nina imani kubwa sana.
Alright, Lallyn anasema na imani kimwenyezi Mungu, lakini pia anawashauri watoto wa kike wazidi kujitokeza zaidi, kusocialize na watu na kuwa very humble, na mambo yatakuwa ni vizuri zaidi, sio eh?
Yeah.
Nami nishukuru pia kwa nafasi yako, labda kupata nafasi kuzungumza kwenye Boss FM The Night Boss Show. Tumeenjoy, mashabiki pia wamefurahi, eh? Wengi pia wameweza kusikia sauti yako, na hata wasanii naamini kwamba wengine watakufuata kwa ajili ya kufanya collab, na hata wengine pia kukuitia show mbalimbali. So ni kuenjoy pia.
Very available. Waambie.
Alright.
Aya, thank you. God bless you. Have a wonderful night.
Alright, hiyo ni Lallyn tumekuwa naye pia, naye enjoy usiku mwema pia. Mimi naitwa Chatu, this is Night Dose Show. Mimi naitwa
Nawapenda wote mashabiki zangu. Big up to them. I love you all.
na wangapi labda pengine na big up.
Kwanza naanza na wewe.
Alright, thank you.
Na wale wote wenye wamesikiliza kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alright.
Bila kumsahau bosi wako mwandaaji wa hicho kipindi.
Alright, amekusikia pia.
Timu nzima ya Boss FM, timu nzima ya Boss FM.
Alright.
Big up you, big up to my fans, big up to all people wenye wamekuzunguka, wenye wamenizunguka, my family, my friends, yani wote wote nawapenda.
Alright, shukran pia kwa nafasi yako. Enjoy siku mwema pia. Kesho ni siku nyingine, tutakuwa na msanii mwingine tofauti. Alparaiso toka Nairobi ametegea show. Petronila kutoka Watamu, huko ni Kilifi County nafikiri, sio?
Yeah.
Atakuwa ameenjoy zaidi. Jamila toka Kaloleni, Queen MJ toka Italy, Sonko kwenye beat, Mkere Black, DJ Vasco 254, Overdose, Bilha Feti toka Dar es Salaam, Amina Alfano toka Mombasa. Wengi wamechangamka na show leo, so ndo tunamaliza hivyo na Lallyn. Kesho inshallah itakuwa ni siku nyingine. Mimi naitwa Chatu, unaweza kutucheki pia kwenye social media, Facebook tuko na page pale, inaitwa Facebook inaitwa Boss FM, lakini pia Instagram tuko na handle pale inaitwa Boss FM double underscore radio. Lakini pia unaweza ukasikiliza kupitia www.zeno.fm/boss FM radio popote ambapo upo kwenye uso wa dunia, kutoka America, Italy, China, South Africa, Nigeria, Kenya, Tanzania, ukiwa Nairobi, Mombasa, Kisumu, popote kupitia hiyo link, maana Boss FM is an internet radio 24 hours live. Pia kama msanii pata nafasi kama hizi kuweza kuzungumza na mashabiki wako, kupata airplay hapa Boss FM. Zungumza nasi kupitia nambari yetu ya 0702 66 2012, 0702 66 2012. Fresh Minute Chatu. Na kama nilivyo kudokeza ni kwamba usiku wa leo zinapigwa mechi bab kubwa. Bournemouth wanacheza dhidi ya Wolves, Man City dhidi ya Nottingham Forest, Arsenal wanapiga dhidi ya Aston Villa, West Ham versus Spurs, Liverpool wanapambana dhidi ya Newcastle that is. Bana, nishukuru kwa nafasi yako. Mi sina mchango zaidi ila kukutakia usiku mwema wote ambao wametegea, na kesho ni siku nyingine inshallah. I sign out.
Boss FM.